Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Ni taarifa kubwa kuhusiana na Feitoto kurudi katika timu ya Yanga na kuzaliwa upya, na hii ni baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuthibitisha kuwa kiungo Feitoto ana mkataba halali na Yanga, na maoni na mitazamo ya watu ilikuwa ni mingi sana, huku mashabiki wengi wa timu ya Yanga wakihitaji tu timu ya Yanga waweze kumwachia Feitoto aweze kuondoka, lakini pia wazee katika timu ya Yanga nao walitoa maoni yao kuwa Feitoto ni bora tu aweze kuondoka. Na kikubwa ambacho kimeweza kuwavunja matumaini mashabiki wengi wa Yanga ni baada ya Feitoto kuposti kunako mitandao yake kijamii akiwaaga mashabiki wa Yanga, na hii ni wazi ilikuwa ikionyesha ya kwamba hana tena mapenzi na timu ya Wanajangwani, huku alikuwa akihusishwa kujiunga na timu ya Azam. Kuna watu wanaamini kuwa kwenye sakata la Feitoto ameonewa, lakini kuna wengine wanaamini kuwa Feitoto anastahili kuendelea kutumikia mkataba wake mpaka pale ambapo utamalizika. Soka letu la Tanzania limejaa siasa za ajabu sana, na wengi wanaamini kuwa Feitoto anasukumwa na baadhi ya watu kufanya kitu ambacho anakifanya bila kujali kiwango chake au athari ambazo anaipatia klabu kwa kipindi hiki. Bado ni kijana mdogo sana, watu wengi jinsi ambavyo wanamzungumzia, na anahitaji kuendelea kupambania kipaji chake ili kuendeleza maisha yake ya sasa na ya baadaye. Ni wazi kuwa vipengele vya mkataba vimembana na mpaka sasa ni mchezaji wa Yanga na alipaswa kuwa anatumikia klabu yake. Na baadhi ya mashabiki wa Yanga wamechukizwa sana na namna ya kiungo huyo Mzanzibari alivyowaaga akionyesha nia ya kuondoka kabisa Jangwani. Feitoto bado ni mchezaji wa Yanga na ana uwezekano wa kumaliza tofauti hizi bado upo ili arejee kuipambania klabu, na kipaji bila shaka kipaji anacho. Kwa sasa wengi wanaweza kuona Feitoto hahitajiki tena, lakini ukweli ni kwamba pengo lake lipo na haliwezi kuzibika kirahisi. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanakubaliana na hilo, lakini wengi wamekatishwa tamaa kutokana na hasira na hiki ambacho amekifanya Feitoto. Uwezekano wa kiungo huyo kurejea kuendelea na majukumu Jangwani ni mkubwa kutokana na jitihada ambazo zinaendelea kufanywa, kwani endapo Feitoto atakaidi huenda atakutana na adhabu ya kufungiwa kucheza soka kwa muda mrefu. Siku za hivi karibuni, stori kutoka ndani ya timu ya Yanga zinaeleza ya kwamba Feitoto atajiunga na wenzake kuendelea na mazoezi kambini kwa ajili ya kujipanga na mechi ambazo Yanga watakutana nazo. Kwa hiyo muda si mrefu Feitoto atarejea, lakini pia una nafasi ya kutuachia maoni yako kama shabiki wa Yanga. Unadhani nafasi ya Feitoto katika timu ya Yanga kwa sasa itakuwaje? Je, mashabiki wanalizia yeye kuendelea kubaki Yanga au bado wanahitaji aondoke katika timu ya Wanajangwani? Tuachie maoni yako, lakini kusi kwa habari nyingine nyingi, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.